Kimya siku zote hizo. Sina roho hiyo hivi.
Hem, nyamaza. Tena naomba ukae kimya sije nikafanya kitu kibaya. Nataka nijue ukweli ndugu yangu yuko wapi. Na je, yuko salama? Umenisikia wewe binti? Siku nikirudisha miguu yangu nitakufanya kitu kibaya.
Dada, acha, acha.
Basi sawa, nafikiri utanipa taarifa kama jambo litakuwa limekamilika leo. Sawa, lakini wao si wamesema kwamba itakamilika leo au? Okay. Samani. Geti li hapo, tangulia kidogo, naongea mambo ya kiofisi. Sawa, ingia kwenye geti li hapo. Umesikia? Basi sawa, wewe angalia namna gani jinsi ya kufanya alafu utanijulisha. Ah, okay. Sawa, basi utanipa taarifa alafu tutajua tunafanyaje. Ah, sawa. Vipi?
Mbona inaonekana nyumba yenyewe kama hakuna mtu? Ipo kimya.
Hakuna mtu? Basi labda inawezekana atakuwa ametoka. Basi twende nikupeleke.
Zumba mdogo wangu, hivi unaweza ukaamini kwamba Sengo yuko hai? Siku zote tunaumiza akili, tunateseka, kumbe mtu yupo hai na anafanya maisha yake.
Yuko hai? Dada, mbona kama sikuelewi yani nini ambacho unakizungumza? Na hayo maisha anayatafutia wapi?
Tena mganga alioenda safarini wa tofauti sana. Na anatibu kwa asili. Hawezi kuamini, aliniwekea skrini lake ukutani. Nikamwona Sengo kwa macho yangu mawili na nimemsikia kwa masikio yangu mwenyewe akizungumza yuko hai na yuko anapambana na maisha yake. Na kilichonishangaza zaidi, anasema mwanamke wake, sijui mpenzi wake, anajua kila kitu kuhusu yeye. Sasa nataka kujua huyu mwanamke wa Sengo yuko wapi? Na nataka kufahamu kwa nini alikuwa anatuficha ukweli, kumbe anajua kila kitu kuhusu Sengo.
Yaani dada, hii inawezekana vipi yani? Anifa afahamu kwamba Sengo yuko sehemu fulani afu asituambie sisi. Yaani tunakuwa tunahangaika naye yani usiku na mchana. Yaani tunakwenda huku tunarudi kule ili mradi kumtafuta huyo Sengo. Sasa iweje tena unakuja unasema kwamba anafahamu kila kitu kwamba Sengo yuko wapi? Dada, ili mbona kama mimi siwezi kuamini yani.
Zumba mdogo wangu, mimi nilijua umekuwa kiakili. Hivi wewe unataka kushindana na mwanamke? Mwanamke akiamua jambo lake anaweza akakuigizia kwamba yupo pamoja na wewe, kumbe ana mambo yake. Alikuwa anaonyesha ushirikiano wa siku tuchora tu, kumbe ni mnafiki mkubwa, anajua ukweli wote. Nahitaji unipeleke kwa huyo mwanamke. Akaniambia ni kwa nini anaficha ukweli kuhusu mdogo wangu? Kuna siri gani imejificha hapa? Nahitaji kujua leo leo. Yaani hapa hapato lalika, hapato nyweka mpaka nijue final kwamba mdogo wangu yuko wapi na kwa nini ametuficha.
Lakini dada, mimi naona kama haina haja ya nikupeleke huko. Eh? Kwa sababu yani kama Anifa angekuwa anafahamu ukweli, asingekuwa anahangaika na sisi. Yaani mtu yani kweli mtu anafahamu kwamba huyu mtu yuko sehemu fulani, alafu tena awe anahangaika tena na sisi kwenye jua, kwenye mvua, tunaenda naye huku, tunarudi naye huku, kweli dada? Eh? Hapo cha msingi kama huyo mtaalamu amewaonyesha kwamba Sengo yuko sehemu fulani na amezungumza kwamba yuko sehemu fulani anafanya sijui hayo maisha yake, huyo mganga inabidi sisi hatusaidie Kumpata Sengo, atuoneshe ushirikiano, lakini sasa huyo mganga tena naye anakuwa hana ushirikiano na sisi. Manake nini?
Sikiliza, acha kumtetea mwanamke kwa unamjua sana. Naomba nyanyua miguu yako tuondoke tukajua ukweli kuhusu mdogo wangu. Usitaki kuniambia habari za mganga, habari za nani, nataka kujua ukweli kuhusu mwanamke, kwa nini anaficha kuhusu Sengo? Na sitaki kitu kingine. Nakuja tuondoke sasa hivi. Wala tulali.
Karibuni.
Ah, dada, huyu ndo Anifa, ndo mchumba wake na Sengo. Anifa, huyu dadake Sengo ni dada yetu.
Habari wifi.
Habari peleka Kariakoo. Na kama unaona salamu ni mali sana, mpelekee babako mzazi na mamako mzazi. Umenielewa binti? Hivi siku zote sisi tunahangaika kumtafuta Sengo, kumbe unajua ukweli. Kwa nini?
Ukweli gani?
Unajitoa akili sio? Unajua ukweli Sengo alipo, naomba uniambie ndugu yangu yuko wapi na je yuko salama?
Hapana. Mimi sijui Sengo alipo na muda wote huwa anazunguka na shemeji. Kwa sijui Sengo alipo.
We binti, mimi sio chizi. Umenielewa? Na kama unataka kujua uchizi wangu nitakuonyesha. Nimeenda kwa mtaalamu na ameniambia kwamba wewe unajua kila kitu kuhusu Sengo. Na amenionyesha TV yake ile asili. Nikamwona Sengo mzima wa afya. Na Sengo akatamka kwa mdomo wake, akasema hakuna mtu yote anajua ukweli zaidi ya wewe. Naomba uniambie ndugu yangu yuko wapi? Na huko alipo anafanya nini? Au umemtoa kafara ndugu yangu eh? Si ndio? Maana nyinyi wanawake wa siku hizi hamuaminiki kabisa, mnapenda pesa kuliko utu. Niambie ukweli.
Ah, dada, Anifa hafahamu chochote kile. Yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa na kipaumbele kupambana na hili swala, maana mara nyingi yeye ndo alikuwa anatoa ushauri kwamba tufanye nini ili kuweza kumpata Sengo. Sasa nashangaa dada unavyosema kwamba yeye anahusika, na kama yeye angekuwa hapo anahusika au anafahamu Sengo wapi alipo, mimi nina imani asingepoteza muda wake wa kumtafuta Sengo. Kwa hiyo dada, mimi naona Anifa hafahamu chochote. Yeye ni kama sisi tu ambaye tunajaribu kuhangaika kumtafuta Sengo tujue wapi alipo.
Hivi wewe Zomba una akili wewe? Una akili timamu wewe? Unawezaje kumtetea ukahaba usiomjua? Kwa huna uchungu na ndugu yako. Kati mganga ameniambia ukweli, huyu anajua kila kitu. Unawezaje kumtetea? Ni kwamba huyu ana thamani kuliko Sengo? Eh?
Lakini wifi, mi kama ningekuwa najua Sengo alipo, nisingekuwa nateseka kumtafuta. Au nisingekuwa nasumbua watu kila siku. Mi mwenyewe namtafuta huyo huyo Sengo. Ingekuwa kama najua alipo ningekuwa na amani. Lakini sina amani, muda wote namtafuta yeye kweli na najua, afu nikae kimya siku zote hizo. Sina roho hiyo hivi.
Nyamaza. Tena naomba ukae kimya sije nikafanya kitu kibaya. Nataka nijue ukweli ndugu yangu yuko wapi? Na je yuko salama? Umenisikia wewe binti? Siku nikirudisha miguu yangu nitakufanya kitu kibaya.
Dada, acha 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 acha. Acha dada, acha.
Mwangalie sura yake ilivyo mparama. Unajiliza unafiki mkubwa wewe. Unajua kila kitu kuhusu ndugu yangu. Na bora hata ndugu yangu hajakuleta nyumbani, maana ni mchawi mshenzi ulioshindikana. Na kama unataka kumtoa kafara Sengo, damu yetu haitoki kirahisi. Kitakukuta kitu wewe binti, nakwambia.
Sehemu ambayo mnaniwazia mimi nilipo, sipo huko.
Nipo sehemu mbaya sana ndugu yangu, tena nateseka mno, nateseka sana.
Unateseka kivipi wakati wewe upo sehemu nzuri kabisa na sehemu yenye amani na furaha? Iweje useme kwamba upo sehemu mbaya na unateseka
Sipo sehemu nzuri, nipo sehemu ambayo nasubiria kifo changu. Muda wowote kuanzia sasa naweza kuiaga hii dunia. Nipo kwa ajili ya kuwatengenezea watu maisha. Damu yangu ipo kwa ajili ya malengo ya watu. Sipo sehemu ambayo yenye raha wala starehe. Nipo sehemu ambayo nateseka, nashuhudia vifo vya watu kila kukicha.
wakati Mwasi amekuona kabisa wewe upo sehemu nzuri na sehemu yenye amani, eh? Na isitoshe amekuona kuwa upo sehemu unahangaikia maisha yako, unajitafuta. Sasa vipi kwamba useme unateseka? Mimi nashindwa kukuelewa. Na pia hata Hanifa pia anafahamu pia kuwa wewe upo sehemu gani. Sasa iweje sasa uje kusema kwamba unateseka, uko sehemu mbaya, unashuhudia watu wakifa?
Anifa hajui chochote kuhusu mimi. Anifa hajui nilipo. Kama mnahisi mimi nipo sehemu salama, basi niacheni nife. Iacheni damu yangu itengeneze maisha ya watu wengine. Niacheni.
Ugumu wa kazi unausababisha wewe. Nimekuagiza vitu uvilete ili niweze kuifanya kazi yako kwa urahisi, lakini mpaka sasa hujaleta chochote.
Ni sawa, lakini pia nilikuwa naomba ufanye kitu. Kama ingewezekana, ungeweza kumpumbaza ili iwe rahisi mimi kukamilisha hii kazi, na hiyo ikiwezekana hata leo.
Sawa, nitalifanyia kazi hilo. Naomba ufanye haraka kwa sababu kuna baadhi ya ndugu zake Sengo bado anamtafuta na hawajakata tamaa.
Agano.
Agano.
Yaani dada, ya mimi bado zile ndoto bado zinaendelea kunisumbua. Nimemuita tena Sengo, ameniambia kwamba hayuko sehemu salama, yaani huko aliko anateseka, anaumia. Sasa nikaona kwamba nisipoteze muda, nije kwako nikueleze kwamba twende kwa yule mtaalamu wako ambaye alisema kwamba Sengo yuko hai na yuko salama huko aliko na anafanya maisha yake. Nataka twende ili atusaidie tunampataje Sengo, au atupe tu njia au mwangaza tu kwamba yuko sehemu fulani, tumfate, tumrudishe nyumbani dada. Maanake hili jambo tunaweza tukalichukia labda ni dogo kwa muda huu, lakini huko mbele inaweza likaja kuwa kubwa afu likaja likatushinda. Kwa hapa hapa ambapo tumepata mwangaza, tulifanye hili jambo dadangu.
Zumba, acha kunifanya mimi mtoto mdogo. Hivi kila siku tutakuwa tunazungumzia kitu kimoja. Sengo, Sengo, Sengo. Nimeshachoka na hizi habari.
Mtu nimeshakwambia nilienda kwa mtaalamu na ameniambia Sengo ni mzima wa afya, anafanya maisha yake. Why kila siku tunazungumzia kitu kimoja? Eh?
Lakini dada, ujue Sengo ni ndugu yetu. Sasa tunavyomwacha katika hali hii inakuwa sio vizuri. Hata mwenyewe huko alipo anasononeka unajua. Eh? Kwa kama sisi ni wewe ni ndugu yetu, tuungane tumpambanie, tumtoe kule alipo. Ameshasema kwamba hayuko sehemu nzuri, anateseka. Hivi dada, wewe uone siku zote hizi yupo huko, hujui yuko vipi, anakula nini, anaishije? Eh? Hebu dada yangu, hebu naomba tuache hayo mambo mengine. Twende kwa mtaalamu wako tukamtafute Sengo.
Zumba, acha kunifanya mimi mtoto mdogo. Kama umeshikiwa akili na yule mwanamke wa Sengo, sio mimi. Mimi sishikiwi akili kirahisi kiasi hicho. Nimeshakwambia Sengo ni mzima wa afya na anafanya maisha yake. Kwa nini tukahangaika kumtafuta? Na mbaya zaidi yule ni mtu mzima. Akiona huko alipo maisha yamemshinda atarudi hapa nyumbani. Mimi sipo tayari kuhangaika tena kumtafuta Sengo. Mwache pambane na maisha yake, akimshinda atarudi hapa nyumbani. Nimeshakwambia mtu alionipeleka na muamini na ameniambia yuko hai. Kwa nini nijisumbue? Kwa nini nijichoshe? Nashindwa hata kukaa chini nikala ugali nikasuka nikapendeza nikavaa nikaoga nikanukia kwa sababu ya Sengo. Mtu ambaye ana akili zake timamu, anajua baya anajua zuri. Yakimshinda atarudi. Na kama unaona mimi sina ushirikiano na wewe, nenda kamtafute. Hapa ni nyumbani, ukimpata mrudishe, nitawapokea. Vinginevyo usitoe miguu yangu, nimechoka, nimechoka. Ha? Nimekuwa sina raha Sengo Sengo.
Jamani dada. We dada wewe. Huu mguu ulikuwa unakuja kwako. Nikasema leo hiyo isiwe. Yaani tufanye mambo yote, tufanye vitu vyote. Yaani leo lazima tuende kwa yule mtaalamu wako.
Sawa. Shida ilikuwa ni kwako tu, ila kwa kuwa leo umekuja twende, nadhani nitakupeleka kwa sababu mlango upo wazi. Ila huu mzigo kuna sehemu nilikuwa naupeleka. Naomba tupitie nyumbani alafu tutaenda huko.
Ah, haina shida.
Tuondoke.
Pekele peche kuchika. Pe kuchika. Pekele peche kuchika. Pe kuchika. Pe pe kuchika. Kutwanga lesanga lero we mwana na kuitanga ujege kwa muganga twende tukaepushe majanga. Kutwanga na lesanga lero we mwana na kuitanga ujege kwa muganga twende tukaepushe majanga.
Anapata tabu sana, anapata tabu sana, anateseka sana huko alipo. Lakini hii siwe sababu ya nyinyi kukata tamaa. Bado hatujashindwa kumhangaikia, kwa sababu mi ndo Godoso, Mgodosile, Mgodolumba, Mgodolimbamba. Sijawahi kushindwa. Sijawahi kushindwa kwenye macho ya kibinadamu. Nimehifadhi hiyo. Kamata hii. Shikeni kikichupa.
Shika. Hiyo sasa mnaenda kutupa baharini, wakati mmeipa bahari mgongo, mnaitupa kisengele nyuma. Mmenipata?
Tumekuelewa. Na nilikuwa nataka kujua mtaalamu kwamba kuna masharti gani kwenye hiyo dawa ili tusije tukavunja.
Masharti yake msigeuke nyuma tu, mkiitupa mnakwenda, alafu muende mrudi hapa kwenye kilinge, nije kuwapa au nije kuwapiga mitishamba ilonyoka. Sawa sawa.
Mganga.
Mnaweza mkaenda.
Tuondoke.
Jini huyo kaja na upepo, jini huyo. Jini huyo kaja na upepo, jini huyo. Ah, jini huyo kaja na upepo, jini huyo.